2003.
2003 mwezi wa 9 tarehe 12. Hiyo story ni ya tarehe 12. Kwa sababu nakumbuka vizuri sana. Story kama hiyo haiwezi potea.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimechanganyikiwa. Niko kijana bado, nilikuwa 20 something.
Yes.
Niko kijana, sijaifika kotini, sijaishikwa. Sijaishikwa, sijaifika kotini.
Yeah.
Sijui vile kunaendaga. Alafu nimeambiwa kwamba naenda Kamiti, ningoje kesi huko nifanye kesi. Na kama hii kesi itanipata na hatia, lazima ninyongwe.
Yeah.
Nilipoenda huko nikakuta jeshi lingine sasa, ile jeshi maana hicho tulikuwa tunaita maauditor wa Kamiti. Ni wale watu wamekaa huko sana. Akaniambia ni nini na wewe? Nikamwambia sasa unajua A B C nimeambiwa Kamiti ni mali. Wewe tuende, wewe acha nini? Kwanza kitu jamaa mmoja kaniuliza kuna du. Nilikuwa kuna kangine nilikuwa nimeletewa na nilikuwa pale police station. Nilikuwa nimekaficha, nikamwambia jamaa niko na kitu hapa. Ngapi? Nikamwambia niko na ngiri. Unajua sasa wewe bado ni fala. Hujajui maisha ya jela, hujui maauditor.
Eh.
Nikamwambia lete, akaniambia fanya hivi kwa sababu kuingia na pesa ni noma jela. Fanya hivi, wacha nikubebee pesa tukane katikati. Nikamwambia hapana, haiwezi kuwa. Ai! Nikasema ni approach mwingine. Ndio hicho tuko kwa set kwa kuna ile jeshi lakini mimi bado ni farafala hii.
Yeah, yeah. Yeah.
Mimi ni naive.
Yeah.
Nika approach jamaa mwingine. Nilipo approach akaniambia hapana, wewe fanya hivi, wacha nikubebee na mimi nikule saa 7 nawe kule saa 3. Nikamwambia hapana, wacha nirudi kwa mwingine. Afadhali nirudi kwa yule mwingine.
Ule mwingine wa half half.
Mwingine. Nikamuuliza na utabeba namna gani vile unaniambia utabeba, mimi nisibebe. Nikamwambia wewe itakuonyesha.
Eh.
Akaniambia leta hiyo pesa, nikampatia pesa. Sasa nilikuwa nataka kuangalia atabeba pesa namna gani. Baada ya kumpatia pesa, unajua ilikunywa kama kiraiko. Pesa ikakunjwa, nikaona amejipika kando hivyo kwa mahali tulikuwa tunajisaidia. Alafu jamaa akakuja akaniambia pesa nimeweka vizuri. Nikamuuliza kwani nimeweka wapi? Wewe usijali kwanza, aliambia wewe fara usijali wewe. Tutauliza tukifika kule nitakupatia pesa yako.
Tuwe usijali. Eh.
Kesi kaanza hapo.
Eh.
Sasa tulipoingia kwa gari, sasa after that tukaitwa tukaingia kwa gari. Nikapelekwa mpaka Kamiti. Nakumbuka kwa saa hizo for the first time.
For your first time.
Nikumbuka siku hiyo tulibebwa na kina Kamlesh Pattni.
Kamlesh Pattni ni mmoja.
Pati tulibebwa gari moja. Tulibebwa gari, nakumbuka gari siku tulibebwa gari moja. Siku hizo hakukuja, hakukuwa na mabasi, kulikuwa na ile Mariamu.
Eh.
Kuna shika chuma.
Eh.
Umefungwa pingo na umeshika Mariamu chuma. Tukaingia Kamiti. Kufika pale sasa unajua maisha nimeona imebadilika.
Sasa hiyo kesi ya Kamlesh ilikuwa gani?
Ilikuwa wakati ni ile golden pa, golden scandal ya ilikuwa golden whatever, golden whatever you know the scandal ile, you know about the golden whatever yeah.
Ah, Golden Bag. Yeah. Golden Bag, yeah. Yes, yes.
Sasa tumewekwa kwa gari mpaka jela Kamiti. Kufika pale kwa gate, siku hizo kulikuwa noma, sijui kama siku hizi kuko hivyo. Kila mtu akae uchi wa mnyama. Telo. Telo. Mnapigwa search, mnapigwa search, mnapigwa search, alafu mnaingia.
So, hii search unasachiwa wapi juu?
Sasa
Ushatoa nguo zote. Hakuna kitu ingine.
una search kila mahali, unaambiwa kaa hivi, unajua usitame hivi na mpaka unachunguna huko nyuma kama umebeba kila kitu. Na niko kalumu fulani.
Kai.
Kwa vile tumepitia. Sasa kutoka hapo tukaambiwa tuingie kwa masel kwa nini, sasa tukaingizwa kwa jela. Sasa unajua pale kwa kabla hujaingia jela, ukiingia jela sasa kuna mahali sasa unakuja unaambiwa wewe utaenda bloko fulani.
Yes. Yes.
Kuna watu wanakuja na kujua kuna pahali kunaitwa duty office.
Yes.
Sasa mimi nikaloketiwa bloko E. Huyu jamaa wangu alikuwa amebeba hiyo pesa. Jina ya mtaani alikuwa anaitwa Carlos. Sikumuona tena. Hata wacha hivyo, wacha hiyo, hata hiyo sultano hata sikumuona tena. Alidisappear na kadisappear na kadisappear. Utamtoa wapi? Na wafungwa ni kama 5,000. Mimi nikaelekezwa nikaenda bloko E. Na nikaingizwa kwa sel. Maisha ya Kamiti ilianzia hapo.